Wa Israeli kwa sauti kuu sana. 20 Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa." Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusimama. Mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaekea waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. 23 Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Bwana alibariki neno lake. Father, we worship you, we give you the praise, we give you adoration. Thank you for this moment, Father. As we are going to share your word, Lord, I pray, my Father, you give me your Holy Spirit to guide me. Whatever I'm going to say, my Father, let it come from you, Jehovah. It is the mighty name of Jesus we do pray, trusting and believing. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati Yuda na Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu gusagusa jirani yako, mwambie usikubali ya leo ikupite. Mwambie usikubali ikupite. Praise the name of the Lord. I'm going to speak in a point form. Hallelujah. From verse 14 to 17, God speaks in the midst of fear. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea wakati ambapo tumezungukwa na uoga. Praise the name of the Lord. Hii ni wakati watu wa Yuda walikuwa wamepata ujumbe ya kwamba maadui wanaajilia kupigana vita nao. Praise the name of the Lord. Nao nyakati hizo uoga ukawa umewaingia sana. Yehoshafati alikuwa amejawa na uoga. Praise the name of the Lord. Ndipo Mungu akamtuma Roho wa Mungu kutumia mtumishi wake Yahazieli mwana wa Zekaria, akamtuma juu ya Yuda na Yerusalemu kuwapelekea ujumbe ya kwamba haipaswi nyinyi kuwa na uoga ama haipaswi nyinyi kuogopa, kwa maana Mungu anasema nyinyi mkaa Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni vya Mungu. Praise the name of the Lord. Uoga ulikuwa umewajaa, uoga ulikuwa umekithiri Yuda. Praise the name of the Lord. Yahazieli akakuja kwa Yehoshafati akamwambia kwamba usiogope jeshi ambalo linakuja, usifadhaike kwa njia yoyote, kwa maana Mungu tayari ako na suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Limekufanya kuwa na uoga, limekufanya mpaka umeogopa kutoka nje, limekufanya mpaka umeogopa kwenda kutembea, Lakini Mungu siku ya leo anasema usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi niko na njia ya kutatua suluhisho, ya kukupatia suluhisho katika tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usifadhaike. Maneno ya watu yanaweza kufanya moyo wako ukakunjama kabisa, uoga ukakukithiri kiasi cha kwamba huna hata nguvu ya kuongea. Lakini siku ya leo inuka, usimame. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna majaribu mengine ambayo tunapitishwa na Mungu. Sio kwamba Mungu hana uwezo wa kutuokoa, hapana. Mungu ako na uwezo, lakini kuna jaribu Mungu atakuacha ulipitie, ulipitie, ili dakika ya mwisho Mungu apate kufanya nini? Utukufu upate kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shida ambayo unapitia, si kwamba Mungu hawezi kukusaidia, lakini kuna kitu Mungu anataka kudhihirisha kwa hao majirani zako ambao wanakusimanga, kwa wanafamilia ambao wamekuambia utaenda mbali. Mungu anataka kukuonyesha kwamba maneno yao yasikutishe. Mungu atakuinua na kuinuliwa kwako kutawafunga vinywa. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae kwa nini Mungu amechelewa. Hapana, tumewekwa kwa mizani. Anapimia, anaangalia, je, mtoto wangu atachukua njia gani? Nikikupatia hili jaribu, utaenda kwa mganga ama utakimbilia kwa madhabahu? Praise the name of the Lord. Naye kwa sababu imani yako kwa Mungu ni thabiti, unaamua kukimbilia kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Naye Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua neno la Mungu ni la kweli. Na kuna mahali Zaburi inatuambia kwamba neno la Mungu limeinuliwa juu, analitazama kulitekeleza kwa watu wake. Praise the name of the Lord. So akamwambia Yehoshafati na watu wa Yuda na Yerusalemu, msifadhaike, msiogope. Mungu yu pamoja nanyi. Mungu anajua jinsi ya kutatua. Praise the name of the Lord. Basi nao maandiko inatuambia waliposikia hivyo, basi wote Yehoshafati akainamisha kichwa, nao watu wote wa Yuda na Israeli wakaanguka, wakaanza kumtukuza Mungu na kumsujudia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe mpendwa utapatiwa, lakini badala ya wewe kwenda kulia ama kufanya nini, utainamisha kichwa na kumwambia ushukuriwe e Mungu. Haleluya. Kuna maneno utaambiwa na itakuwa ni njia yako ya kwenda kumshukuru naye Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Haleluya. Hawa ujumbe ulitoka kwa Mungu, walikuwa ni watu wamejaa uoga, lakini ule ujumbe uliwafariji, ule ujumbe uliwainua mioyo yao, ule ujumbe uliwaitia nguvu. Praise the name of the Lord. Nao wakagundua ya kwamba wacha tumshukuru Mungu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Kupitia hiyo tunapata nini? There is power in praising the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ingekuwa ule mtumishi Yahazieli hangekuwa hapo, ni nini kingefanyika? Kama uoga ulikuwa tayari umekithiri, kama Yahazieli hangekuwepo, Bwana Yesu asifiwe.
Leo wewe utakuwa Yahazieli katika maisha ya mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Utakuwa Yahazieli katika hiyo plot unaishi, utakuwa Yahazieli katika jamii ya kwenu, utatabiri na utatoa ujumbe wa Mungu, ujumbe ambao utainua mioyo ya watu, ujumbe ambao utabariki wengi, ujumbe ambao utatoa uoga katika maisha ya wengine. Praise the name of the Lord. Tusiogope chochote ambacho tunapitia, tusiogope, tusifadhaike, bali tusimame kwa Mungu. Yeye ndiyo mwenye endo kwenye suluhisho. Praise the name of the Lord. Ni ugonjwa, usilie ati ukisema huu ugonjwa wangu umenishika. Ni hapana, rudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna watu wanasema ati ugonjwa yangu, ugonjwa yangu, ugonjwa yangu. Hapana, haipasi kuwa hivyo. Kuna ugonjwa ulitengeneza, kuna ugonjwa umetengeneza mahali. Kwa nini upewe ugonjwa sifa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu kikipatiwa sifa kuna vile kinaongezewa nguvu. Sifa na unazidi kuupatia nguvu ya kukukula. Praise the name of the Lord. Inakwambia na kuchekelea tu. Tu ugonjwa yangu, ugonjwa yangu. Oh, anasema mimi ni wake, acha nimuonyeshe. Praise God. Tuache kupatia vitu vingine sifa ambavyo havifai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God speaks in the midst of our fear. Bwana Yesu asifiwe. Katika uoga Mungu anafanya nini? Anazungumza nasi. Hallelujah. The second point, God gives strategy, not weapons. Bwana Yesu asifiwe. God gives strategy and not weapons. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope, msifadhaike. The good thing is that Jerusalem ambayo inazungumzia hapa iko mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. We are just addressing pia mwenzako haifai, mwambie usiogope, usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. God gives strategy, not weapons. Mungu anapeana mpangilio wala sio silaha. Mungu anapeana nini? Mpangilio. Because is God of order. Praise the name of the Lord. Is God of order. Anakupatia mpangilio, anakaa anakupanga vizuri, anakupanga vizuri. Akishamaliza kukupanga anakuambia nenda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ujasiri wa mtu unaokoa mtu sana kwa vitu mingi. Praise the name of the Lord. Ujasiri tu. Haleluya. Haleluya. Hamuhitaji kupigana. Haleluya. Wewe umejipanga na masilaha kwenda vita, lakini mtumishi wa Mungu anaambia hahitaji kwenda kupigana. Wao walikuwa wamejipanga na silaha mbalimbali, walikuwa wanajipanga kutoka bani kwenda vitani uwanjani, lakini Roho Mungu alipokuja aliwaambia hamuhitaji hata kupigana. Kumaanisha nini?
Hata hizo silaha mlikuwa mmeweka hazitatumika mahali, msirudishe katika ghala. So kama kuna silaha ulikuwa umejipanga kwenda nayo vita, leo irudishe, kwa maana Mungu anatuambiaje? Hatuhitaji kupigana vita, sio vyetu, ni vya nani? Vita sio vyako, ni vya nani? Kama vita ni vyake, unaenda kupigana nini? What are we going to fight? Praise the name of the Lord. Usijigambe gambe, niko na bunduki, niko na nini. Hapana, hizo weka kando. Ni kitu moja tu inahitajika, uwe na mpangilio wa Mungu. Geukia mwenzako mwambie unahitaji mpangilio wa Mungu. Haleluya. Wakati unatoka unakuja kanisani, praise the name of the Lord. Kuna vile Mungu alikaa na wewe akakupanga, akakupanga, akakupanga vizuri, ukafika mahali hapa. Praise the name of the Lord. Vile vile umefika mahali hapa, sasa ule mpango alikupea, amekuja kukupea mpango mwingine mpya wakati unarudi kule nyumbani. Praise the name of the Lord. Ni mpangilio tu tunahitaji. We need that strategy. To have that strategy in your life. Have that strategy in your life. Praise the name of the Lord. In your house, in your day-to-day activities, you need that strategy from God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa mipangilio basi tusi wa kukurupuka tu. Unajua, ukiwa mtu wa mpangilio, kuna maneno unaweza kuja uambie saizi, lakini kwa sababu kuna venye Mungu amekulea, Yesu asifiwe, utasikia tu, utacheka na utaondoka ukijua ni nini nafaa kufanya. Lakini ukiwa mtu wa kukurupuka, basi kuna habari utaambiwa naye zitakuangusha chini. Hallelujah. We need to have that strategy. We need to have what? Strategy. Hallelujah. Msiogope, msifadhaike, kwa maana sio nyinyi mtapigana. Hapana, si sisi tunaenda kupigana, si sisi tunaenda kupigana. Tayari ameshaandaa vita, tayari ameshajua ni vipi anaenda kutupigania. Umekuwa unalilia ndoa yako, Mungu anajua jinsi atakupigania. Na school fees ya watoto wako umetafuta, Mungu anajua ni jinsi gani itapatikana. Umelilia ndoa, Mungu anajua itapatikana namna gani. Ni kazi unataka, Mungu anajua ni kwa njia gani itakuja. Mungu anajua ni kwa mpangilio upi nitakupea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita sio vyako, hufai kuogopa. You don't need to have that fear. Kuanzia leo tunaondoa uoga kabisa, tunaondoa uoga. Haleluya. Tuliambiwa hapa asubuhi, waoga waende wapi? Praise God. Kwa hivyo ni kumaanisha hawa kama Yahazieli hangekuwa na uoga ukithiri kwao na ikuwe ni siku ya kwenda mbinguni, kumaanisha hawangeenda. Praise God. Haleluya. Mungu akiwa upande wetu, aliye juu yetu. Praise the name of the Lord. Ni nani? Ako hapa, ako hapa, ako hapa, kila mahali. Who can come against us?
Ukirusha mshale na kulia haukupati, ukirushwa na kushoto haukupati, ukirushwa na nyuma vile vile haukupati, ukikuja na mbele haukupati. Unatembea kama mfalme, unatembea kama mfalme. Praise the name of the Lord. Kwa maana Mungu yuko pamoja nawe, uko na malaika wa Mungu ambaye anakuongoza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So we need to have that strategy in God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number three, praise becomes a weapon. Praise becomes a weapon. Hallelujah. Na Walawi wa wana wa Kohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Praise the name of the Lord. Walisimama wakafanya nini? Wakamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asifiwe. Praise the name of the Lord. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Haleluya. Ati walisema aje? Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za. Haleluya. There is power in praise becomes the weapon. Sifa zinageuka silaha. Ingekuwa ni mimi ningetoa amen kubwa sana. Haleluya. Ati sifa zinakuwa nini? Kwa hivyo kumwimbia Mungu na kumrukia, hiyo ni silaha. Hiyo ni silaha. Hiyo bado uke. Praise God. Haleluya. Unajua kuna siku nilikuwa nimepewa sermon and I was preaching about the power of praising the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And katika kumsifu Mungu mpendwa. Haleluya. Katika kumsifu Mungu tu. Hata wewe mwenyewe ni mshuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wameokolewa hapa wakati watu wanaimba sifa? Haleluya. Ati Yehoshafati akaambia watu wake, msikilize maneno ya manabii wenu na mfuatilie kile ambacho amewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka sasa, this is the person who has been transformed, the person that fear ilikuwa imetawala ndani yake, lakini sasa ujumbe wa Mungu umembadilisha. Sasa ni yeye anawahimiza wengine, watu wa Yuda na Yerusalemu, ya kwamba msikilize kile ambacho manabii wamesema. Bwana Yesu asifiwe.
The person who has been transformed. Mtu ambaye alikuwa amejificha nyuma ya nyuma, alikuwa chini ya mvungu, lakini ujumbe wa Bwana umembadilisha. Sasa ni yeye anatabiria wenzake. Haleluya! Gideoni alikuwa amepanga kwenda vita, lakini alijichagulia wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni story ambayo inanifurahisha sana. Ati alikuwa amejitayarishia wanajeshi wa kwenda kupigana, lakini alipoenda kukutana na Mungu, Mungu akaambia Gideoni, hawa watu ni wengi, ninataka niwapunguze. Haleluya. Ati amejipanga na jeshi la watu 10,000 na lakini upande kwa Mungu akamwambia hawa watu ni wengi, Gideoni. Haleluya. Alipoenda nao kwa Mungu, Mungu akasababisha akafanya yale ambayo alifanya mpaka Mungu wakapungua wote, ikabaki idadi ambayo Mungu alikuwa anataka. Praise the name of the Lord. Tuambia walipobakia wanajeshi 200 ndio Mungu alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia basi Gideoni, nataka ufanye hivi, chukueni silaha zote mziweke kando, chukua kinubi, kitaa, vifaa vyote vya kumsifu Mungu na mwelekee nazo katika uwanja wa vita. Praise the name of the Lord. Leo tunachukua kinanda, tunachukua drum set, tunachukua na mitungi, tunachukua na gitaa, tunaingia uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia uwanja, ni hizo tu zinahitajika, vifaa vya kumsifu Mungu peke yake. Praise the name of the Lord. Ni sifa tu inahitajika. Walipoingia uwanja, this is the part that was amazing, ya kwamba kuimba kwao tu, kuimba peke yake ati kulifanya kukaleta confusion. Kuimba kwako leo kuleta confusion kwa maadui zako. Let it bring confusion to the enemy. From today and henceforth, whenever you make a praise to God, whenever you sing to the Lord, the Lord will bring a confusion to your enemies. Let your enemies be confused. Praise the name of the Lord. Hamuhitaji silaha, hatuhitaji silaha, ni hii tunahitaji. Ah! Ah! Bwana Yesu asifiwe. Ati Yehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Ni sisi Yerusalemu tunaambiwa. Ati anasema ati mwaminini Bwana Mungu wenu. Ah! Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Ndivyo mtakavyofanikiwa. Ah! Ati ukiamini nani? Ukiamini nabii wa Mungu, ukiamini mtumishi wa Mungu, ndivyo utafanya nini? Kwa hivyo kufanikiwa kwako ni wakati ya kuamini maneno yanatoka kwake, kile ambacho anasema, kile ambacho anakutabiria inakuhitaji watu waamini. Praise the name of the Lord. Ametoa unabii mahali hapa, amesema maisha yako itabadilika. Wewe kazi yako kubwa ni kuamini, kazi yako kubwa ni kuamini tu.
Yehoshafati waliamini kile ambacho Esteri alisema. Walipoamini, yeye mwenyewe akakuwa mshuhuda mkuu na akawaambia, aminini manabii wa Mungu. Haleluya! Ah, napenda Mungu sana, napenda Mungu sana. Anaweza kufinyanga, akakufinyanga kabisa, akakufinyanga. Haleluya! Ati sasa mtu ambaye alikuwa amejificha kabisa na uoga kabisa imekithiri, amesikia tu ujumbe wa Mungu, akainamisha tu kichwa, akamshukuru Mungu. Asubuhi yake wakiamuka, ati ni yeye wa kwanza kuwakumbusha ya kwamba aminini watumishi wa Mungu, aminini manabii wa Mungu, na mkiwaamini ndipo mtafanikiwa. Praise the name of the Lord. Kufanikiwa kwako kuko kuamini unabii wa mtumishi. Akisema Mungu anakuinua karibuni, yako ni kuamini. Akikwambia naona utumishi, akikwambia naona uimbaji, yako ni kuamini tu. Hahitaji kitu kingine, just kuamini tu. Hey. Haleluya. Ati ni kufanya nini? Hebu gusa mwenzako, mwambie unataka tu, yako ni kuamini. Mwambie tu yako ni kuamini. This is Sunday. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka leo kwa ibada ya leo, ana utakuwa mtumishi na watu wataamini kupitia kwako, watu wataamini Mungu yuko kupitia kwako, watu wataamini yupo Mungu Yerusalemu. Ati unaweza kuwa na uoga, unaweza fanya chochote, uoga unaweza ukakufanya ukakuficha, lakini yuko yule mmoja ambaye atakuja na ujumbe kwamba Roho Bwana amesema hamuhitaji kuogopa, usiogope tena, inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Hey! Arise and shine, for the glory of God has, the light of God is upon you. You only need one declaration. One declaration. You only need a declaration, someone to declare that to you. We are declaring it. We are declaring it to you now. I'm declaring it to you now. Arise and shine, for the light of God, the glory of God has come. Praise God. Hallelujah. Amini. Amini. Amini Mungu atafanya njia. Praise God. Ni hii tunahitaji. Ni hii tu. Wakati wa Gideoni walitumia hii. Wakati wa Yehoshafati tunaona wanatumia the same same instrument. That was that even us we still need this one to confuse our enemies. For us to become or for us to emerge as victorious, we need only this one. We need to sing praises to him. Praise God. Ah. Hallelujah. Ati sikieni Na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, mwaminini tu Bwana. Kazi kubwa yetu ni kuamini tu, ni kuamini tu. Unataka kuwa mtumishi, amini. Unataka kuwa mwimbaji, amini. Unataka kuwa rais, amini tu, amini tu, amini tu. Unataka kufanyika nani? Amini leo, amini leo. Mwamini Bwana na uamini maneno yatoka kwa manabii, ati ndivyo utafanyika nini, ndivyo utabarikiwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Siri iko hapo, mwamini Mungu. Siri ni kuamini tu, ati kuamini tu. Kinamfurahisha na Yehoshafati ni hiyo tu, ati alikuwa amejawa na uoga, yeye ndo mfalme, amejawa na uoga, lakini tu mtu mmoja tu, mmoja tu aliokataa amini Mungu watafika. Atisikia ati kwetu hawawaki na harusi, wanaimbaga tu kuja tu, aliokataa na mwamini kama.
Mwenzako, nataka uangalie mwenzako, angalia mwenzako, na kama amekasirika umchangamshe. Nataka tufanye hivi. Make sure you have a neighbor. Make sure you have a neighbor. Tell him, neighbor. Tell a neighbor. You need to make a declaration. You need to have strategy. And you need to sing praises to him. Amepata ujumbe kabisa. Mwambie tena, mwambie neighbor. Neighbor. You need this declaration that you need strategy. You need to praise the Lord. And mwambie the biggest secret is that you need to believe and trust in Him. Mwambie unahitaji kuamini tu. Mwambie unahitaji kuamini. Hey! Shangilia Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. You need the declaration and you need to declare it by yourself. Praise God. Say, I make this declaration that I will have a strategy and I will praise the Lord. And I have realized that the big secret is just trusting and believing in Him. Oh, celebrate Jesus! Hallelujah. Leo tunachukua tu kinanda, tunachukua tu hii nini, tunachukua na gitaa, tunaingia leo uwanjani, tunaimba sifa, tunaimba sifa. So starting from today, usiwahi chukulia sifa kama kitu cha kawaida. Ukisikia ni wakati wa kumsifu Mungu, just give yourself to it. Just give yourself to it. Kwa sababu leo umejua ipo nguvu katika sifa. Sifa ziliwaokoa Waisraeli wakati wa Gideoni, zimeokoa Yerusalemu na Yuda wakati wa Yehoshafati. Na Daudi akatukumbusha tunahitaji tu kumsifu Mungu. Kuna mtu amekata tamaa, kuna mtu amefika mwisho, lakini leo ukitoka kwa hii ibada, wacha ikuwe chanzo kwa kupitia wewe kuinuliwa kwa huyo mtu, ya kwamba tumaini litarudi. Praise God. Hallelujah. Ukitoka tu mlango, kila mtu ako na mtu ambaye alimwambia kitu. Kuna mtu ashaikwambia ake dada fulani ama mzee fulani, mimi mahali maisha imenifikisha, mimi naona heri hata nijinyonge, lakini nakutangazia leo uko na maneno ya uzima. Praise God. Natangaza leo kuna ndoa inakombolewa, kuna masomo inafunguliwa, kuna kazi inafunguliwa, kwa sababu umeamini. Utakavyothibitika. Waaminini Manabii wake. Ati waaminini manabii wa nani? Wa Mungu wenu, ambaye ni akina nani? Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Bwana asifiwe. Ni yeye ndo amewekwa hapa, ni yeye ndo ako hapa. Mungu anakumuona ni huyu. Ukitaka kujua kwa Mungu ni huyu. He is the channel that connects you to God. He is the channel that connects you to the Father. So in everything that he declares unto you, yours is just to trust and believe in God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ati kuna wakoma wanne walikuwa wamefungiwa nje ya lango, walikuwa wanaishi tu hapo, lakini siku moja wakasema, hapana, njaa haitatuua hapa, wacha twende kambi ya Washami. Wakainuka, hawana nguvu, walikuwa wameishiwa na nguvu, lakini wakasimama wakasema, ni twendeni katika kambi ya Washami. Wakashikana mikono, wakajitia nguvu, wakasema twendeni. Maandiko inatuambia, yaani wakiwa wanatembea, Washami wakasikia ati vitu zinakuja na nguvu, wakadhani ni Waisraeli wamekuja kupigana na wao. Kumbe walikuwa ni wakoma wanne walikuwa wamejazwa nguvu na Bwana. Praise God. Ati wakoma walikuwa hawana nguvu, wakashikana, wakaambiana, hapana, hatutakufa njaa hapa, tumeishi njaa miaka mingi. Kwa hivyo kenye walifanya ni nini? Waliamini tu, wakasimama, wakashikana, wakatembea, wakakanyaga ya tatu na ya nne. Washami wakashtuka, wakajiuliza ni nini? Kwani Waisraeli wameamua aje? Wasijue ni watu wanne. Maandiko inatuambia walisimama, Washami walisimama wote, wakakimbia, wakatoroka, wakaacha kila kitu, waliacha chakula, waliacha silaha, wakatorokea usalama. Lakini wangelijua ni watu wanne tu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa waliamini tu. Ati walifanya nini? Waliamini tu, kuamini tu pekee, hakuna kitu kingine. They just made a declaration. Let us trust and believe in God and we shall not starve here forever. Maandiko inatuambia watu ambao walikuwa wamefungiwa nje ya lango, walikuwa hawawezi kutana na wengine, walisababisha watu maelfu wakapata chakula. Anatangaza leo utakuwa chanzo. Lord, I declare today, I trust in you. Lord, I trust in you. Abba Father, I trust in you. Obusokotore ya bayara. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuamini tu. Ati kufanya nini? Kuamini tu. Haleluya. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake. Ati Yehoshafati alipomaliza kuwashauri, alipomaliza tu kuwakumbusha, akafanya nini? Akawaweka mbele. Ataweka wapi? Na wanakuanga wapi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Ati aliwachukua akawaweka mbele ya jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio jeshi, lakini mbele akaweka praise and worship ambao ndio wanatuongoza kwa nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana asifiwe. Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wamejawa na uoga. Kupitia Roho wa Mungu basi wakawekwa mbele, na nyimbo ambayo waliimba si nyimbo nyingine tu, ni nyimbo ambayo tunaifahamu sote, ati mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ah, Bwana asifiwe. Ati niyo tu walikuwa wanaimba. Hii inamaanisha nini? Ati Mungu anataka tu mtu wa kumsifu, sio kumwambia. Hawakusema ati Baba tunaomba tukutane na wewe. Hapana, walimshukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Sio kumshukuru Mungu, sio kuomba peke yake, sio kusema kwa maneno, pia kumwimbia Mungu ni kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Walisema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mpendwa, ninakwambia wanamsifu tu Bwana, ni kudansi tu, ni kudansi tu, ni kurukaruka tu, ni hizi tu zinasikika. Ah, ni kama walikuwa kwa crusade, wanamwimbia tu Mungu ati kabla hawajafika katika Tekoa, maandiko inatuambia ati wale walikuja vita waligeukana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inatuambia nao walipoanza kuimba tu na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. So watu ambao walikuja kupigana na Yuda wote walifanya nini? Nakumbuka Yehoshafati na jeshi lake bado hawajafika, wako njiani wanakuja, lakini kwa sababu nyimbo alikuwa naimba imegusa mbingu, mbingu nayo ikajibu. Vita sio vyetu, bali ni vya mwenyewe. Praise God. Sio vyetu, ni vya mwenyewe. Yeye anataka tu Kenya, nakwambia tu ndio ufanye. Waliimba tu. Inasemekana wakati wao walikuja kufika, wakati tu walikuja kufika, yoyote inafanyika wakiwa njiani, hata labda hawajui ni nini kinaendelea, lakini maandiko inatuambia wana wa Moabu, wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali walienda kupigana mlima wa Seiri, kulikuwa na Waseiri. Waseiri wakapigwa na Amoni na Moabu wakamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. So vita vilikuwa ni vya mataifa manne: Yuda, Yerusalemu, Moabu, Seiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walifika wa kwanza kwa sababu ya sifa ambazo wanaimba, na hizo vita ni Yuda na Israeli walikuwa wanaenda kupigwa, naye Mungu akawaambia sivyo, vita si vyenu, mimi Mwenyezi Mungu nitajitukuza, na watajua ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia Waseiri walionwa kando, waliona wo na Wamoabu. Bwana Yesu asifiwe. Waliona wo na Waamoni na Wamoabu, wakawapiga wote wakawamaliza. Kwani wana wa Amoni na Wamoabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia Kuharibu kila mtu mwenziwe. Now this is the most amazing part. This is the most amazing part. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna watu wamejipanga kupigana vita na maisha yako. Kuna watu wamejipanga kupiga huduma yako vita, lakini kwa sababu ya kuimba kwako, kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu, ati wao wenyewe wakageukana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata haujui ni nini kinaendelea, lakini kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ati walipiga, yani walikuja wakakuta mchawi mkubwa, yani mwenye mji, wakampiga kwa sababu walishindwa na kazi, wakammaliza Amoni na Moabu. Ati walishikana kila mtu na mwenzake, wawili wawili. Unajua ni nini walifanya? Unajua ni nini walifanya? Haukai kama mtu unataka kujua ni nini walifanya. Unajua ni nini walifanya? Hallelujah. Hallelujah. When I tell you your place brings confusion to your enemy, this is what I was meaning now. Hallelujah. Hivyo kitu nilikuwa namaanisha sasa. Ati walipomaliza kupiga Wasieri, wakashikana wenyewe wawili kwa wawili na wakaanza kuuana. Kuna maadui watamani ili maisha yako isonge mbele. Kuna watu hawatakufikia. Haleluya. Kuna watu hawatakufikia. Kuna madhabahu haitakupata. Kuna vizinga ambavyo vimewekwa. Kuna milima ambayo imeinuliwa, haitawahi kufikia. Kwa maana Mwenyezi Mungu ameshughulikia. Sikia hii. Maandiko inatuambia kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu yaliyo sirini. Tena akatuambia kitabu cha Deuteronomy 28:28 ya kwamba siri zote zina Mwenyezi Mungu, bali yeye hutufichulia zile ambazo zinatuhusu na vizazi vyetu. Hey! Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ameinua, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Celebrate Jesus! Haleluya! Ni Bwana ametenda, ni Bwana amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia, maandiko yanatuambia kitabu cha Mambo ya Nyakati 2:24 ya kwamba hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka.
Bado wamesimama tu kwa mnara wa kulindia jangwa. Kile ambacho wanajionea, wanaona tu miili ya watu ambao wamekufa. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Usiogope mpendwa, mwambie tu Bwana, naye ako tayari kukupigania. Anajua kuna mipango mema juu ya maisha yako. Usiogope mpendwa, yako tu ni kukuamini na kuamini maneno ambayo Mungu anakuambia. Amini kile ambacho Mungu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuamini kile ambacho Mungu anasema. Kuamini kile ambacho Mungu anasema. Nimekuja kuamini. Mwambie nimefika katika mlima wa Mungu. Hii ndio kitu ambayo Mungu alitaka ujue siku ya leo. We have been in the spirit. Most of the times we have been carrying our burdens. We have been asking our friends that to help us. But today we have come to a realization that it's only our help is in Jesus. Our help is in the Lord. Our help is in the Lord. Our help is in the Lord. All what we need is to trust in Him, is to believe in Him. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wacha kidogo. Praise the name of the Lord. Hebu angalia mwenzako, nataka umwambie maneno. Mwambie unapotoka leo. Mwambie unapotoka leo. Nataka ujue hivi. Na nataka hii ikuwe kila siku kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kabla niseme, nataka niulize swali. Kumbuka tulianza na swali, si ndio? Nikakuuliza, ukiacha Mungu itakuwa namna gani? Na Mungu akikuacha itakuwa vipi? Kama wewe ni mwerevu, najua kufikia saa hii uko na majibu 500. Bwana asifiwe. Najua uko na umepata jibu. Mtu mwerevu amepata jibu. Bwana Yesu asifiwe. So turn to your neighbor na umwambie, arise and shine. Arise and shine. Kuna watu hawaambii wenzao, acha wivu. Arise and shine. Arise and shine. For the glory of God is upon you. Is upon you.